Langu wanizungushia furaha ya wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo yetu ya Jumapili, hasa kuanzia Jumapili ya jana, Dominika ya tano, sasa tukiwa Jumapili ya sita, Mungu wetu anatuonyesha jinsi maisha ya mwanadamu yalivyo. Mwanadamu wakati mwingine sio kwamba anaishi maisha ya raha kila wakati. Kuna wakati wa kuhangaika, kuna wakati wa mateso, kuna wakati wa kulalamika, kuna wakati mwanadamu anafika mwisho. Na Mungu wetu anataka kutuonyesha ikiwa hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo, kwamba tunafika mwisho wa kuhangaika na kuteseka. Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu. Mungu hana mwisho, lakini sisi mara nyingi tunajikuta katika hali ya mwisho hivi kwamba tunasema Mungu hayuko pamoja nasi. Jumapili iliyopita tulimuona Ayubu ambaye ni mtumishi wa Mungu, alipewa kila kitu duniani na raha nyingi, lakini baadaye aliweza kupoteza kila kitu alichokuwa nacho. Uzuri ni kwamba huo alikuwa mwanadamu. Tunaona vile alikuwa na furaha yake, tunaona vile pia amepoteza kila kitu, amefika mwisho. Lakini uzuri ni kwamba katika kufika kwake mwisho kulikuwa mwanzo wa Mungu, na ndiposa Ayubu akasema, yote ambayo nilipata nilipata kutoka kwa Mungu, na yote ambayo nimepoteza nimepoteza kwa sababu ya Mungu. Na Bwana Yesu asifiwe, tuseme amen. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo, kumaanisha tunapohangaika kwetu, na tusiombe kuhangaika kuishi, kulalamika kuishi. Hapana, tunaomba Mungu awe pamoja na sisi, kwa sababu kuna maana ya kuteseka, kuna maana ya kuhangaika, kuna maana ya kuumia. Katika kitabu cha Yohane sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 10, huyu kijana na katika uzee wake alikuwa kipofu, na wanafunzi wa Yesu wakiandamana naye, alitaka kuwaonyesha vile Mungu alivyo mkuu. Katika ubinadamu wa hawa wanafunzi walimuuliza Yesu, huyu kijana kwa sababu alizaliwa akiwa kipofu na kiwete, nani alitenda dhambi? Ni wazazi wake ama ni yeye? Yesu aliwaambia wazi, kwa uhakika sio wazazi wake walitenda dhambi, wala huyu kijana alitenda dhambi. Huyu kijana alizaliwa akiwa vile alivyo, kiwete na kipofu, kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Na ndiposa Mungu akawaambia, njooni karibu nyinyi ambao mmenifuata. Akatengeneza tope, akafungua macho yake, akamwambia amuka. Akaanza kurukaruka. Wakati alipokimbia katika kijiji, watu waliulizana, huyu ni yeye ama sio yeye? Hapana, anafanana na mwingine, huyu sio yeye, amekuwa maridadi sana. Anaongea juu ya Yesu. Na hapo ndipo waligundua kwamba kile ambacho walipotendewa kilikuwa kikubwa kuliko mwanadamu yeyote kukielewa. Hakuna yeyote alitambua. Na ndiposa akafungua mdomo wake akasema, ni mimi na niko vile nilivyo kwa sababu ya Yesu Kristo. Ni yeye ameniponya. Na wakauliza kwa wapi? Wote wakamfuata Kristo. Mpigeni makofi tafadhali. Kumaanisha sisi sote tumezaliwa Vile Mungu ametuumba, anatupenda vile tulivyo, na udhaifu wetu wa mwili na udhaifu wetu wa maisha, lakini tusilalamike, mbona tuko vile tulivyo, Mungu ametusahau, Mungu ametuacha. Hapana, hayo yote inatendeka kwa utukufu wa nani? Mwenyezi Mungu. That's why God created us in his own image and likeness, wonderfully and fearfully, to glorify himself through our lives. Na kumaanisha Mungu amekuumba hivyo ili utukufu wa Mwenyezi Mungu uweze kutendeka. Huyu kipofu aliweza kufanya utukufu wa Mungu, na wote ambao walikuwa wanaongea juu yake wakaweza kuelekea katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wameona ukuu wa Mungu katika maisha haya. Kumaanisha hata nasi kama ya Ayubu tusiombe kulalamika kukwisha. Hiyo ni hali ya maisha, kufika mwisho iko vile, lakini Mungu wetu anasema siku ya leo katika mahubiri yetu tutaona vile mkoma alivyomtembelea Yesu, kumaanisha ni Yesu ataweza ingilia tu, Mungu anaingilia maisha yetu, ndiye atayafanya yawe makamilifu. Sisi wote tu vipofu, sisi wote tuna ukoma wetu, lakini ni Mungu tu ataingilia.